Kuja kuwasikiliza na kushuhudia uwasilishwaji wa taarifa ya Mkaguzi Mkuu wa Serikali, kuona namna ambavyo mnajadili, kuona ambavyo mmepanga mikakati ya kujibu hoja. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa sisi tunaangalia, na kikao hiki ni chenu nyinyi wenyewe, na sisi tunajifunza mengi. Nilianza juzi kwa wenzenu wa jiji la Dar es Salaam, nao niliwaangalia, nafikiri mlisikia nilichokisema. Kwa hiyo na leo nimekuja hapa. La kwanza, Ubungo ni manispaa ambayo ina miaka 4 na kwa uchanga wake mnastahili sifa zifuatazo. Moja, kwamba mmeanzishwa na bado mnaendelea kupata hati safi. La pili nilichojifunza, hao wenye halmashauri zao kubwa kubwa hawajana na vishikwambi kama nyinyi. Nimeona jiji la Dar es Salaam wanajipanga kununua vishikwambi, lakini nimekaa hapa sioni mkihangaika na makabrasha, kila mmoja ana iPad. Nawapongeza sana. Sijui, sijaona mahali baada ya Bunge la Jamhuri ndo naona Ubungo. Kwa hiyo hongereni sana, sio jambo dogo. Mnaenda kidijitali, kwa hiyo waheshimiwa wanapata taarifa zao na kila mmoja naona anaperuzi tu. Mimi nilijua wako busy na simu, kumbe vishikwambi. Kwa hiyo hongereni sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba niseme yafuatayo. Nitaongea kwa nafasi mbili. Moja, kama mkuu wa mkoa ambaye nina dhamana ya kusimamia halmashauri zote, lakini ya pili nitaongea kama mhasibu. Kwa hiyo mna bahati nzuri ya kuwa na mkuu wa mkoa mhasibu, na huwa anakazia, sio mhasibu wa kawaida, mwenye CPA. Nimewasikia madiwani wakitaka hoja zipungue. Hata mimi ningependa hoja zipungue, kwa sababu kauli mbiu Dar es Salaam bila hoja inawezekana. Sasa nirudi sasa kwenye nafasi yangu ya uhasibu. CAG anapokuja haji kufanya ukaguzi. Unajua yeye anakuta kwamba jukumu la kwanza la kutengeneza financial statement ni la management. Hana huo muda wa kupitia kila transaction, na maana yake anakuja na sample kwamba nataka kitu fulani, nitapitia vocha, baadhi ya vocha, kuna kitu fulani nitafuatilia kitu fulani. Kwa hiyo madiwani mnaposema kwamba tunatakiwa kupunguza hoja, mko sahihi, kwa sababu ni kazi ya management kufanyia kazi. Kwa hiyo management, Wanachodai madiwani ni sahihi. Tufanye kila tunavyofanya, zile ambazo alivyosema Beatrice ambazo ziko ndani ya mamlaka zetu, hoja hizo zipungue. Kwa hiyo mnapata hati safi, maana yake amepitia financial statement zenu, anasema kwa opinion yake anaona kwamba zinaendana na auditing standard na vitu vingine vyote na policy zote zilizowekwa, anatoa ile opinion yake. Lakini kuna mambo anaanza kusisitiza, na ndio maana kuna kitu kinaitwa auditors liability. Yaani wewe huwezi kwenda kumshtaki auditor mahakamani kwa kukupotosha ukarely kwenye information zake ukawekeza, alafu kampuni hiyo ikafa baada ya mwaka unaofuata, unaenda kumshtaki auditor kwa sababu mimi nilirely kwenye information zako. Sisi wahasibu na maauditor tunasema kazi yangu ilikuwa ni kutoa opinion, lakini la pili sifanyi ukaguzi wote wa kupitia kila transaction. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini unaposoma taarifa hizo, financial statement, fanya analysis, jiridhishe. Kwa hiyo ndio maana auditor anatoka katika hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba pale Ilala wamepata hati safi, lakini kuna bilioni 10 zimepotea, na yeye aliiweka ile kwenye ukaguzi, kwenye kipengele kinasema emphasis of matter, kwamba jamani, pamoja nimewapa hati safi, kuna bilioni 10 hizi zilitakiwa ziwe zimeingizwa katika mfumo, lakini hazikuingizwa. Matokeo yake ikaletwa ukaguzi maalum. Kwa hiyo na nyie humu kuna mambo mbalimbali anawaelekeza. Kwa hiyo kumbe kazi kubwa inatakiwa kufanywa na management. Internal auditor yuko wapi hapa? Wewe ndio utakayesaidia manispaa hii kuendelea kupata hati safi, kwa sababu wewe una urafiki mkubwa na CAG. CAG hana kazi kubwa, anakuja kuangalia huyu anachokisema, ndo anakopitia mule. Kwa hiyo kwa kupata hati safi, maana yake wewe umefanya kazi nzuri. Kwa hiyo uendelee kuikumbusha management kila unapoona kwamba tukiendelea hivi tutakuwa katika matatizo. Wewe fanya kazi zako. Hajawahi kupendwa internal auditor mahali popote. Mahali popote. Wewe ni nyoka. Kaa. Wewe unakanyaga miguu na mikono ya watu. Internal auditor oye. Na jambo lenyewe kama lina maslahi na mshiko, unauliza hivi limeenda wapi? Analo internal auditor. Singepigwa juu kwa juu, kwa nini inakuwa hivyo? Atatuchelewesha huyo. Kwa hiyo wewe hujawahi kupendwa mahali popote internal auditor, lakini ni mtu muhimu sana, na madiwani mpeni ushirikiano yule kwenye taarifa zake. Taarifa zake yule ni muhimu sana, ndo mpiga mluzi. Jamani, kuna watu hawajafanya retirement, kuna hiki, jamani, mumsikilize yule. Kwa hiyo mimi nakupongeza na nakutia moyo. Wote tumepitia huko katika hizi kazi. Kupata hati safi inatoa matumaini kwa wananchi.
Na watu wengine na wadau wengine. Na hii inatokana, unajua old definition ya auditing ya mwaka 1871 ilikuwa kazi ya auditor ni kudetect wizi na fraud, si ndio? Baadaye ikabadilika, ikawa sio kazi yake yeye, yeye kazi yake ni kutoa opinion. Na hapo kwa wahasibu wenzangu ndo kuna kitu kinaitwa expectation gap. Tunaelewana? Umma unaamini kabisa kwamba kuna mkaguzi pale, pana wizi. Kwa hiyo ikitoka taarifa kama hii, wanaolipa ushuru mnapotoa maelekezo wanajenga imani kubwa na manispaa yenu kwa kupata hati safi. Mkipata hati ya mashaka au chafu, moja, wezi wale, tunapoteza michango yetu pale, wanatuibia wale, si wametajwa? Mnakosa amani na imani kwa wananchi. Kwa hiyo nilitaka tuelewe umuhimu wa kupata hati safi, lakini watakaotufikisha hapo ni management. Narudi kule kule, ni management. Watakaotupunguzia hoja ni management. Kwa hiyo management, mimi nawapa big up madiwani, wana hoja ya msingi. Nimeona kwenye taarifa yenu mlikuwa na hoja karibia 85, zimejibiwa 80, ni kwa kiwango kikubwa sana. Bado hizo 5 muendelee kuzifanyia kazi hoja hizo za miaka ya nyuma. Lakini pia maagizo ya kamati ya bunge yalikuwa 5, yamefanyiwa kazi 3, bado mawili muendelee kuyafanyia kazi. Kwa mwaka 2021 bado kuna hoja katika 38 mmejibu 15, bado zingine mzifanyie kazi kama ambavyo imeshauriwa na CAG. Lakini kikubwa, mkoa wa Dar es Salaam katika bajeti tumeongeza ongezeko la bajeti la asilimia 15 ambao kila manispaa nao wameongeza, na nyie hapa Ubungo mmeongeza. Sasa tunapoongeza mapato kuna mambo makubwa matatu ya kuzingatia. La kwanza, kadri fedha zinavyoongezeka lazima tuongeze udhibiti. Sio unaongeza pesa alafu zinatoka zinapotea. Tuongeze mapato na tudhibiti mapato hayo. La pili, katika mapato hayo tunatenga asilimia 70 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, nayo ni katika afya na elimu, kwamba tunao uwezo wa kutokutegemea serikali kuu. Tunaelekezwa kutumia asilimia 70 katika mapato ya ndani kufanya miradi ya maendeleo. Madiwani msimamie hilo, watu wenu wana shida huko. Kwa hiyo mwabane mkurugenzi na watu wake kuhakikisha asilimia 70 inatengwa na inatumika katika shughuli za maendeleo katika manispaa yenu. Lakini pia msisahau asilimia 10 kwa ajili ya mikopo. Hayo ni mambo matatu muhimu kwa ajili ya mapato yanayopatikana manispaa yenu. Kwa hiyo Ubungo hamna mambo makubwa, ni kujibu hoja na kuendelea kujipanga. Nyie mko vizuri sana. Ni matarajio yangu madiwani mtaendelea kusimamia manispaa yenu. Nyie ni jicho la wananchi, wananchi wamewachagua. Linapofika swala la maslahi ya wananchi wenu, mpambane, mlipiganie bila woga wala kuogopa.
Lakini kuna mambo mengine tu ya kukumbushana. Niliwaambia juzi, niliwaalika, nimeona hapa tena mpo, kwa sababu mnapata hati safi, lakini hati safi, lakini pia tunasema mkusanye mapato. Kwa hiyo kuna mapato lazima myatumie katika kuhakikisha manispaa yenu inakuwa na anwani za makazi vizuri. Na hasa zoezi linaloendelea la awamu ya pili la kuweka vibao, lakini pia muhakikishe kwamba zoezi la sensa mnahamasisha wananchi wenu kila mmoja ahesabiwe. Nilimwona DC jana amesema Ubungo wako tayari kuhesabiwa. Ni jambo zuri sana. Lakini lingine, waheshimiwa mko hapa, narudia tena swala la usafi na kudhibiti biashara holela. Hii ni ajenda ya kudumu. Wekeni sheria ndogo za kudhibiti biashara holela katika maeneo yenu. Mambo ya kurudi kule tulikokuwa, mtu anajenga kibanda kwenye mtaro, anafanya biashara, anaziba njia za wapita kwa miguu, anafanya kwenye road reserve, anakwenda kuweka mbele ya duka la mwenzake. Haya mambo tunatakiwa yawe endelevu, kuendelea kuyadhibiti. Hatujaja hapa kusema labda ni ya muda fulani. Tunataka Dar es Salaam iendelee kuwa mji wa kimbilio la usafi na ambayo biashara watu wanazingatia taratibu zilizowekwa. Yote hayo nategemea waheshimiwa madiwani mtashirikiana kuhakikisha kwamba manispaa yetu inaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo nashukuru kwa kupewa nafasi hii.
Lakini kwa sababu ameshaniambia jambo, basi itabidi nikiseme. Nitamani aseme mkuu wa wilaya, lakini ameniambia mambo ni mengi, lakini tamani aseme rasi, tulikuwa tunateta hapa pamoja na wengine. Kwanza kabisa, halmashauri ya manispaa ya Ubungo, wote tulioko hapa tunatakiwa tutakupigia makofi mengi sana kukupongeza kuiongoza Dar es Salaam kuwa jiji la sita katika dunia kwa usafi. Tumpigie makofi sana katika Afrika, katika Afrika. Hongera sana mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umekuwa unatuita kwenye vikao mbalimbali, hujakutana na sisi toka zoezi la kuwapanga wamachinga. Hongera sana kwa kufanikisha zoezi hili la kuwapanga wamachinga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, la tatu, tukupongeze kwa kusisitiza usafi wa kila mwezi. Kwa kweli sasa Dar es Salaam ni safi na ni salama kabisa. Hongera sana Mheshimiwa wetu wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Kheri Dennis James, kwa kweli tunakwenda vizuri sana, na nikuhakikishie sisi halmashauri ya manispaa ya Ubungo chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Lucas Mgonja tunakwenda vizuri sana, tuko pamoja. Lakini pia niseme nikishamtaja mkuu wa wilaya, maana ni vyombo vyake vyote, kwa kweli tuko vizuri sana. Baraza la madiwani unaowaona hapo wamevaa majoho yao, kwa kweli wanakupenda na wakufurahia sana sana, na wamepokea kauli yako uliyoisema ya kuwapanga watoto mitaani kwenda kuwaweka kwenye maeneo maalum, kuacha kuwapeleka makwao bila utaratibu maalum. Tumelipokea kwa nguvu kubwa na kwa furaha kubwa, kwa sababu ni kwenda kumsaidia yule mtoto kama ulivyosema, unamchukua pale, tutaweka sehemu maalum, wataweza kusoma, wataweza kupangiwa hata kazi za kufanya, ili mradi waweze kupata riziki, kwa sababu Mungu akakugusa ukasema huwezi kujua kwao kule wana shida gani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru kwa pongezi, lakini kuhakikisha kwamba management yetu iko safi kabisa na inapambana katika miradi ya maendeleo. Na tumshukuru CAG, amekaa na sisi hapa, amekagua vizuri, amejirisha kwa kila jambo mpaka anatoa hati safi kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, usiondoke hapa, kuna chai imeandaliwa